Sasa listen. Kaini alipolaaniwa, maandiko yanasema akamwangalia Mungu akamwambia, this punishment is too much for me. Unajua Mungu hakuna maombi hawezi kusikia. Hata kama ni Mungu amekulaani mwenyewe, inaweza ikabadilishwa as long as you are breathing. Am I talking to somebody here? Inaweza ikabadilishwa as long as you are breathing. Inaweza ikabadilishwa. Ambia jirani yako utabadilishiwa leo. Mwambie kila laana iliyoingia kwa anga yako lazima iondoke. Mtu aseme amen. Hapo hapo chini maandiko yanasema Mungu akamwangalia Kaini akasema haitakuwa hivyo. Mtu akikuua atauawa mara saba. Akikulaani atalaaniwa mara ngapi? Saba. Sasa Mungu hata kama ni Mungu mwenyewe amekasirika na wewe. Ephraim anasema na Ephraim, hata kama niko kinyume chako, mimi bado nakupenda. Mtu aseme amen. John chapter 4 verse 41 to 42. Hebu tusome hiyo. Tunaongea kuhusu ni nani ataamini. Kisha nikuletee ujumbe wa leo kwa haraka tu. John 4 verse 41. Maandiko inasema, and many more believed because of his word. They say to the woman, it is no longer because you have said that we believe. For we have heard ourselves and we know that this indeed is the savior of the world. Nipatie Biblia ya Kiswahili hapo. Sasa tunaamini. Kwanza waliamini kwa sababu ya mwanamke. Pili, maandiko yanasema wakaamini. Si ufungue mahali nimesoma. 4:41. Wakaamini si kwa sababu ya mwanamke, lakini kwa sababu wao wenyewe wamejionea. Ambia jirani yako, nimejionea. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake yule mwanamke. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kwa hakika kuwa huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Mtu aseme amen. Ambia jirani yako, hubiria mtu. Mwambie tena, hubiria mtu. Akisikia amesikia, akiamini ameamini, na asipoamini songa kwa mwingine. Maandiko yanasema Daudi alipokuwa akienda, look at this, alipokuwa ameuliza yule mtu ataua Goliathi atapewa nini? Mtu wa kwanza akamwambia, hey, we kimbelembele yako ni ya nini? Maandiko yanasema akaenda kwa mtu mwingine. Ambia jirani yako, songa kwa huyo mwingine. Ati pastor, unajua sasa mimi wasichana hawanipendi kwa sababu niko na meno moja imeangalia west. Kuna yule atakuona amekuwa akiomba Mungu ampatie yule ako na meno imeangalia wapi? West. Pastor, unajua wasichana na wasichana sijui mnarogwa ama ni nini nawasumbua. Wewe mwenyewe Mungu alikupatia tu milima mbili ndogo, unaanza kwenda kutafuta madawa ya kuongeza Kilimanjaro. Ya nini? Kuna mtu anapenda kilima, hataki Kilimanjaro, anataka tu Mount Chulu ama ile ingine sijui inaitwa nini. Tule tudogo dogo tu. Kaa na maumbile yako, Mungu atakubariki hivyo hivyo. Mdheu, acha kuniangalia vibaya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaamini si kwa sababu ya mwanamke. Sisi tulienda pale tu tukapeana chakula na tukaenda. Nimegombanisha toa asubuhi, hey, nikagombana. Leo sijui nilikuwa na kisirani. Nikapiga kelele. Baada ya kelele pastor akaniambia yule mama Mary anakuja na watu. Nikasema hallelujah. Hallelujah. Ambia jirani yako hallelujah. Itafuta nafsi moja tu. Ione Mungu tu. Ikishaona Mungu hapo mbele Mungu atajijazia mwenyewe vile anataka. Mtu aseme amen. John chapter 15. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi 6. I wish naweza pata msomaji mzuri ambaye hana mafeelings. Unajua mimi nilikuwa nasomea pastor wangu Biblia. I am the true vine, my Father is a vine dresser. Every branch that does not, wacha nisome na Kiswahili.
Yohana inakuanga wapi? Kwa New Testament ama Old Testament, Mary? Eh? Wewe hujui kusoma? Na mbona ulikuwa unaongea kizungu hapo? Ulitoa kizungu wapi? Ama umeokota okota kwa watoto? Mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili kuzidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kutupa motoni, yakateketea. Ambia jirani yako, kaa ndani ya Yesu. Come on somebody, mwambie kaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani ya Yesu. Anasema mkiwa ndani yangu mtazaa matunda, lakini mkijikata hamtapata matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiondoa kwa neema, nisikize tu wapendwa, nisikizeni. Mimi nimewahi toka kwa Apostle Ng'ang'a nikajifanya nimepakwa mafuta, kaya bashata, hata mimi nimepakwa mafuta, hata mimi niko na Mungu, haleluya. Na hapa sio mbinguni. Haki siku ile nitakuta nikiwa na mshirika mwingine kama wewe nitamfukuza. Nikajikata, niangalie vizuri. Nikajikata, lakini kila nyumba iko na vituko zake, si ndio jamani? Si kila nyumba iko na vituko zake. Sasa nikajikata, nikasema hai. Nikaenda hapo cooperative nikafungua. My friend, mambo mengine nitakwambia nikizeeka. Bado sasa niko na ujana ujana. Nilichapwa, nikatoka hata hapo. Hiyo kitu haikuniachia hapo, nikaenda Rongai, ikanifuata. Manake ni nini? Ukijiondoa kwa neema, unajipunguzia productivity. You never said amen because you are not serious. Are you hearing me? Ukijiondoa ni kama mti ukikata tawi moja. Tawi ni branch. There is no branch that can produce ikiwa imekatwa. Ni kweli ama si kweli? Hata kama ni ya cassava, ukiikata lazima uweke tena kwa mchanga ndio ianze kupata mazao. Yesu anasema mkiwa ndani yangu hakuna kitu kitawashinda. Come on somebody. Ukiwa ndani ya Yesu anasema hivi, mtazaa matunda. I am the true vine. If you are in me, hakuna jambo lolote litakushinda. Inua mkono sema sitashindwa mimi. Inua yote miwili sema maisha yangu hayatashindwa. Nyumba yangu haitashindwa. Safari yangu sitashindwa. Tuaseme amen. Watu wengi wanashindwa kwa sababu wanajiondoa kwa neema. Wanajiondoa. Wanajikata kwa neema. Unaanza na mtu vizuri, anasonga, anasonga, anasonga. Kidogo anasikia, hey, I have the power now. Huyo msichana ametuambia hapa alipotoka kwa pasta wake tu hivi, ataki ikaingia. Sasa amekuja kwa neema kubwa. Mungu ni Mungu wa neema kubwa kubwa na neema. Uliza neema yako inatoshanaje? Muulize neema yako inatoshanaje? By the way, unaongea na pastor ambaye ako na makanisa mawili wapi? Wapi? Natafuta moja nifungue karibu na hiyo choo yenyu hiyo ya bafu hiyo. Hiyo kachoo mnaendanga mnapanga laini hapo. Ruthi, Unasikia? Hapo kwa ploti yako utakuwa kwanza Langas ndio utafungua ya mwisho. Naanza na Munyaka. Ile itaamka mapema, either Langas, I'm not Langas, what nini? Maili 4 ama Annex hapo. Tapima, lakini mimi naona Mary ni kama nakuja kwenyu haraka haraka. Takuja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda huyu mama, amefungua moyo wake kwangu, akaniambia, "Pastor, we niombee tu Mungu anifungulie njia." Na atafungua. Atafungua. Atafungua huyo Mungu jameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaeni ndani yangu nami niwe ndani yenu. John 11:43. Ukinipenda nitakuja ndani yako, mimi na Baba yangu. Ai, nilikuuliza juzi Irakosa. He? Shetani ataingilia wapi akikuta Yesu ndani yako jameni? Atapenya kweli? Atapenya kweli? Atakugusa kweli? Sema mimi siguziki mimi. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni mambo yanayoonyesha kwamba mumetubu. My prayer for you, may God help you in Jesus name. John 3:5. Turudi nyuma hapo Yohana 3. Nafundisha kwanza kwa sababu sijakwambia ukuje hii kanisa ati kuna power. Hakuna power hapa. Power kwanza lazima ufundishwe vile inatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. John 3:5. Jesus answered, truly, truly, I say to you, unless one is born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Ambia jirani yako zaliwa. Mwambie tena zaliwa. Wachana na huyo, tafuta mwingine anakaa kiroho, mwambie zaliwa katika roho. Wachana na huyo, jitafute sasa, jiambie lazima nizaliwe katika roho. Bwana Yesu asifiwe. That's where we are a family. Waluya wote wanakuja, we become one family. Wajaluo wanakuja, we become. Wakamba tunakuja, we become. Wakale na wote mpaka Waturkana. Ai, mi naomba unipeleke Turkana jameni. Turkana tunaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Yes. Tunaenda Turkana. Kama hujajua, mimi ndio overseer wa all the way mpaka Turkana huko. Lodwar huko Kapenguria. Unajua kuna maandiko sikuwa nayaamini. Yanasema kazi ni nyingi, watenda kazi ni. Unajua sikuwa naamini Yesu anasema nini. Sasa nimeamini. Hata nitake kufungua kanisa lingine, nitatuma nani? Nitatuma nani? Nitatuma mwalimu. Hata Mizoka aliniambia siku nyingine, hata mimi nifungulie moja. Unataka nifungulie moja? Wewe kaa na bwana yako kwanza. Blessing afike form 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hey. Sasa nimeamini kweli watenda kazi ni wachache. Kevo ako wapi? Ambia jirani yako zaliwa in the spirit. You must be born not out of carnal flesh. He said, be born in the spirit. That's why we say, praise the Lord, I am born, I am born, I am born. Nimezaliwa tena. Niko katika kuzaliwa kwingine. Wacha nikusaidie na hekima. Hii koti nimevaa unaiona? Hii koti unaona nimevaa hii? Hii koti nilipewa na Apostle on a Wednesday 2016. Sasa nilipopewa hii koti nikapatwa na kiburi. Kiburi ikapanda mpaka mapua ikakuwa ndefu, mpaka nikatoa matiti mbele hivi. Nikawa siguziki. Nilipotoka kwa kanisa ya Apostle nikaenda hapo kando ng'ambo. Hii nguo sikuwa naivaa, nilikuwa naiogopa. Nikiangalia kwa wardrobe 2016 ndio nilipewa hii. Can you imagine? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23. Miaka ngapi sasa? 9 ama 8. Angalia vile iko sawa. Nilipewa January 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Miaka 9 ndio hiyo inaisha. Nikiwa nimeichunga. Hii nitazeeka nayo hii. Na nikipewa ilikuwa kubwa. Kwa navaa mpaka naweka mkono huku hivi ime. Angalau Mungu amenisaidia saidia nimepata kaneema. Mrs. Mburu, haleluya. Mrs. Mburu, haleluya. Yeah. Sasa kila saa nikiangalia, sasa sauti inaniuliza, si ulitoka hiyo koti utapeleka wapi? Ulitoka hiyo koti utapeleka? Usicheze na mtu wa kiroho, anaweza kumaliza wewe ukiona. Am I talking to somebody? Mpaka nilipozaliwa in the spirit. John 1:13. 1:13. Nimalizie mafundisho hayo niingie kwa mengine. Tuanze na 12. But to all who did receive him, who believed in his name, he gave them the right to become the children of God, who were born not of blood, nor the will of the flesh, nor the will of man, but by the will of God. Tumezaliwa si kwa sababu sisi ni Wakamba ama Wajaluo ama Wagikuyu ama Wakale ama Waluhya. Tumezaliwa in the will of the Father. Somebody say will of the Father. Kwa mapenzi ya nani? Ya Baba. Hiyo ndio imefanya tuzaliwe. Na kwa hivyo kama utakuwa Mkristo aliye na nguvu, lazima uzaliwe. Hiyo spirit ya Mungu akusaidie upenye. Mtu aseme amen. Haleluya. Ambie jirani yako zaliwa. Si kwa nyama wala damu, lakini kwa Roho wa Mungu. Mpatie Yesu makofi mazuri basi. Hayo makofi hayatoshi, mpatie Yesu makofi mazuri. Nauma. Anyway, nitafanya nini na wewe ndio wangu, niko na wewe hapa. John 10:16 inasema hivi. I have another flock. Soma hiyo. Niko na kundi lingine mahali. Wangapi wanaamini kuna watu wengine wanafaa kuwa hapa saa hii? Madam, soma kama unasoma.
John 10:15. I am the good shepherd.
Mimi ndio mchungaji mwema.
As the Father knows me, and I know the Father.
Mimi namjua Bwana na Baba ananijua.
In the same way I know my sheep,
Najua kondoo zangu na wananijua.
and they know me. And I am willing to die for them.
Niko tayari kufa kwa sababu yao. 16.
There are other sheep which belong to me
Kuna kondoo wengine ambao ni wangu,
that are not in the sheepfold.
ambao hawako hapa.
I must bring them too.
Lazima niwaendee.
They will listen to my voice, and they will become one flock with one shepherd.
Watasikia sauti yangu, watakuwa kondoo kundi moja na watakuwa na mchungaji mmoja. Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu Kristo akawaambia kuna kundi lingine lazima niendee. Inua mkono wako sema tunaendea. Tunaendea walevi, tunaendea waganga, tunaendea malaya wote, wale waliofungwa huko nje na ni wa hapa, tunawaendea. Mpatie Yesu makofi mazuri. Akasema kuna kundi lingine liko nje na lazima liliendee. Hii inaitwa Neno Evangelism, not Neno Conference Center. Kila mtu hapa namtuma leo, upokee roho ya uinjilisti, enda hubiria mtu, mulete kanisani. Am I talking to somebody here? Na kama hautalete mtu kanisani, nitakutoa mimi. Nitakutoa. Tumegombana na watu wa ibada ya asubuhi. Nikawaambia kama hauleti mtu hapa, basi wewe unatumika kuwatoa. Am I right? Am I talking to somebody here? Yesu akasema lazima niwaendee. Sema tunawaendea leo. Kijana uamke sasa tuingie kazi. Masaa ya ugeni imeisha, mwanaume. Masaa ya ugeni imefanya nini? Imeisha. Sukuma mtu mwambie masaa ya kuketi imeisha. Friday nataka kuona mkienda crusade kule. Kunaitwa nini? Munyaka.
Hata nitaambia pastor apige ka crusade hapo. Na gari izunguke itangaze sasa ibada. Tulitangaza only 4 hours, ka hall kalijaa ndi, hakukuwa na nafasi. Na wewe mwenyewe uliona nikikutandika viboko kwa ndoto, Janet. Bado nitakukujia. Sasa hii hata sitakutandika, nitakung'oa hiyo meno kwa ndoto. Utakuta meno moja yako imechomoka. Utashindwa imeenda wapi? Ni mimi nimeenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulala saa ngapi jana?
Saa 4.
Saa 4. Unakunywa gachanga?
Sijawahi kunywa lakini
Uliuza bila kuonja?
Sikuwa nakunywa. Nilikuwa
Na ulikuwa unajuaje imeiva?
natafuta mtu wa kunionjea.
Nafikiri chang'aa ndio si kuuza tu. Niliuza bangi, kauza miraa. Ambia jirani yako tumetoka mbali. Habari madam? Mrs. Murage alisema watu wataenda ICU na mimi naona mnakaribia. Ambia jirani yako ICU imekungojea. Hizo ulitoa wapi hizo habari wewe Murage? Lazima tuendee watu jameni. Kama mnataka kushinda, let me tell you, kuna watu utafika mbinguni uambiwe karibu mkubwa. Wengine mtafika muulize unaenda? Kwanza Waluya, hapa ndio mbinguni. Watu wangu mko na shida. Waluya, ai. Leo mumepikako nini hapa? Haleluya. Watafika mbinguni waulize Mungu. Watakutana na Gabrieli kwa njia. Hebu wewe ndio man Gabu. Gabu. Man Gabu nakuuliza hapa ndio mbinguni. Hebu uliza kama Weta ako hapo na Mutafati. Huko hakuna siasa huko my friend. Huko ukitaka kufika uliza kama Kevo yako, Vincent yako na Irakosa. Hao ndio utaangalia kama ukikosa Irakosa hapo, ujue hapo sio mbinguni. Waluya oye. Utasimama hapo nakuuliza yako malaika bwana. Hapa ndio mbinguni. Ukisikia ukiuliza na ukiuliza uulize na Vincent yako na Irakosa. Wamalo alifika. Lazima ujifunze kuendea nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukavue nafsi. Sasa muamke. Sasa muamke. Sasa muamke. Tunaendea watu kule nje. Mama moja kibonge kama huyu wangu hapa alikuja juzi kwa inaitwa nini? Kesha. Akasema hata last week nimeota nimeumwa na nyoka pastor. Psh, uko na hiyo? Nikampiga touch pa chini.
Mimi niliota na nyoka. Si kitambo, like juzi tu. Kama siku 5 imeisha. Ilikuwa inaniuma hii mguu.
Ilikuwa inakuuma?
Alafu after kuamka nimekuwa mgonjwa sana.
5 days ago.
Yeah.
Shh, enda nyoka. Nyoka enda. Toa sumu. Toa sumu. Take it out. Take it out. Take it out. Haraka. Haraka. Enda. Toa sumu na ugonjwa. Take it out. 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 Toa. Toa yote. Toa sumu. Toa sumu. Mwambie atoe. Toa sumu wewe. Toa sumu hiyo. Toa sumu hiyo. Toa. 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 Toa haraka kwa jina la Yesu. Na kung'oa. Enda kuzimu. Piga nduru ukienda. Pato. Pato piga. Piga. 4 3. Yesu makofi mazuri. You are free, amka. Aliumwa na nyoka na immediately akaanza kuwa sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe, niondolee kila kisirani kwa jina la Yesu. Father, I speak healing now in the body, in the spirit. Pokea maisha mapya, ndio hiyo maisha mapya.
Maisha mkule sasa, kwa sababu wale watu wanakuja sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitakubariki ukiondoka hapa utaenda na power kwa jina la Yesu. Kijana mwingine akaja, ati alienda, mnakumbuka huyo kijana? Akaenda akafika na msichana. Ati msichana akamwambia kuja twende kwetu. Kaenda kafika, akakuta kwao ati baba ako na mpango wa kando kwa nyumba. No, sorry if I did not get it. Alisema baba na mama wameoana, lakini mama mwingine na baba mwingine wana swap. I don't know if you understand what I'm saying. Kuja. Kuja tu. Kuja ninyi maasola nyinyi. Kuja. Songea hapa nikuonyeshe. Kuja uma, wewe ndio kijana sasa. Wewe kuja huku. Kuja huku. Simama huku irakosa. Songeni hivyo. Bwana asifiwe. I. Semeni I. I. Unafikiria nini? Hiyo kapo ni nzuri sana. Amen. Ruth, kunaendaje hapo? Iko sawa? Wangapi wanasema as many as are saying I say I. As many as saying I say I. The ayes have it. Sasa angalia, hawa ni family. Is okay? Sasa huyo kijana akasema ati akifika huko si waachilie na wewe ai. Sasa lili unakataa na mkono wenyewe. Sasa huyu ati huyu anatoka kwa huyu na ni family zina ati hao wanaishi peke yao. Wale wanaishi peke yao. Ati huyu anakuja anachukua huyo na wanajua. Na huyu anakuja anachukua huyu na hakuna shida. Dunia imeisha. Si ndio alituambia huyo kijana? Sasa akafika huko akaona wameswap usiku. Asubuhi yake na usiku katikati, msichana wa huyu mmoja akaja usiku akamfunga mikono, akamuuliza, alimuuliza nini? Rada. Uliza jirani yako rada. Na akashindwa nao rada ni nini? Akasema rada, akaambiwa kunaendanga hivyo. Sijui akafungiwa kwa kitanda, nikamuuliza alipokufungia alikufanya nini? Akaniambia hata wewe mzae jaza mwenyewe vile kulienda.
I have a friends mwenye tulikuwa tunasoma na yeye. Alikuja wakati tunafanya exam, tushamaliza ya secondary. That hiyo day vile alikuja na akaanza hiyo mambo na ati nataka to date. So vile alikuja hivyo na mimi nikashindwa nitamwambia aje. So akanichukua na tukaenda na yeye home kwanza kwao. After kutoka kwao akaniambia hivi ndo tunakaa sisi, like the two person, two person, mama na baba, but sasa wako separate, baba na mama mwingine, mama na baba mwingine.
Sijaelewa. Huyu mwanamke akakupeleka kwao.
Ni msichana bado.
Oh, msichana.
Sasa kwao baba yake ako na mama mwingine.
Oh, ako na another woman.
Yes. Alafu mama yake ako na mzee mwingine.
Okay.
So ni exchange.
Inter relationships hizo.
Yes. Sasa akasema twende home. Sasa akanichukua kutoka kwa shule. Tukaenda na tukakaa huko for one week. Nikamwambia huko mambo yangu naona isongi.
Sasa hivi mnafanya mapenzi?
But nilimfukuza.
Ngoja, hapa one week mna mlifanya?
Hiyo one week. So achana na one week, tulifanya on Sunday jioni. After tulitokea kanisa on saa 4 Sunday. Tukakuja tukafika kwa nyumba, nikamwambia bado anajifeel kama moods zangu hazijarudi.
Hazijarudi. Kisha
Sasa nikamwambia mi nataka nitoke kesho asubuhi. Kwa sababu mimi naona mahali nimekaa hapa mambo yangu isongi. Sasa akaniambia sawa. Mimi after kuniambia sawa, nikamwambia basi acha mimi niende nitembee tembee alafu narudi.
Nikaenda nikatembea jioni, kufika nikarudi tukakula, alafu nikatoka nikaenda kulala. Kidogo nikasikia kwa mlango anakuja anabisha. Nikauliza nani? Akaniambia fungua, nimekuja nikutembelea alafu nitoke. Sasa nikafungua mlango. Ai, mtu akanisukuma. Nikamwambia kwani hapa ni kwako? Akaniambia mimi nimekuja kuona mzee. Nikamwambia mimi bado sijaanza kuitwa mzee, mimi ni kijana bado, mimi ni young.
Anasema anakuja kuona Mzee.
mzee. Sasa hiyo wakati yenye alinipush, nikatoka nje. Kutoka nje nikataka kuita mamake, akakuja akanifunika mdomo.
Huyo msichana. Twende, funikwa.
Sasa si akanifunika mdomo. Iko hii karatasi yenye wazungu wanafunikana mdomo. Sasa ukiibiwa
Oh, ile wana sellotape ile. Ile masking tape ile, kitu kama hiyo.
Hiyo. Nikanifunika mdomo. So nikitaka kupiga nduru, naona itoki.
So hii ni ndoto ama ni physical?
Ni Real.
Ni real. Twende.
So na akaniingisha kwa nyumba na akazima stima. Sasa harakati sasa unajua huwezi ona yenye anafanya. So nikasikia ameniweka kwa kitanda na amefunga mkono tena.
Akakufunga mikono.
Akafunga. Akailock yani.
Sawa, twende.
Na ameniangalisha mshindwa rada na huyu demu. Kwa juu bado si ati ni bado ni katoto kadogo bado. Just mimi namuita mtoto. But ile njia ni aliingia, but Si ya mtoto.
Si ya mtoto. Twende.
Ni ya mzazi. Sasa after kunifungia hivyo, si akatoka tena. Kutoka kidogo nikasikia amefanya 1 2 1 2 hapo hivyo. Nikachanganyikiwa hadi.
Ngoja.
Hiyo ni Hiyo mjaze.
Tujaze. Kutoka hapo, after hiyo story yote kuisha, what happened later?
So, Hakunifungulia bado. Akatoka akaenda. So mimi nimetoka nimeenda kwa jirani. Nimemwambia wamenifungia hapa. Mnaweza nifungua? Wakaniambia hapana. Acha mwenye amekufungia atakuja.
Guy.
So nikakuja nika doubt. Nikawa majirani ndio walimtuma, unaona? Cause nyumba yao iko hapa.
Sawa, lakini sasa anakujanga usiku ama what happened?
Alikuja hiyo siku usiku.
Na kwa ndoto nao what happens?
Kwa ndoto alinikujia last week on Wednesday. This week amenikujia mara mbili. Ananiambia nirudi.
Urudi kule.
Yeah. Ama nikujie.
Come out. Achilia kijana, hii ni moto hii. Achilia, go down, go down, go down. Enda kabisa. Enda kuzimu. Enda kuzimu, mwambie aende. Mwambie enda kabisa wewe. Toka ndani yake. Mahali ulimfunga. Fungua kijana. Mwambie fungua kijana wewe. Mwambie fungua kijana. Give me fire here. Give me fire. Achilia moto hapa. Achilia moto hapa. Achilia moto hapa. In the name of Jesus, I command you now. You have no power. I uproot you now. 2, 3. Hey. You are free. In the name of Jesus. Amka kijana. Amka mwenyewe. Amka mwenyewe. Uko huru. I speak healing to your mind. Wewe mwanamke wa kiroho, nimekung'oa. Nimekung'oa kwa jina la Yesu. Authority in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu kijana, naja kwako, nisamehe na uniweke huru.
Naja kwako, nisamehe Na uniweke huru.
Mwanamke wa kiroho, hauna nafasi kwa maisha yangu.
Mwanamke wa kiroho, hauna nafasi Kwa maisha yangu.
I speak healing to your body, your spirit. In the name. Then mkae. I'm trying to tell you this. Kule nje watu wanateseka. Isaya akasema, Mungu akasema, ni nani nitamtuma jameni? Whom shall I send? Imagine kijana alipofanya hivyo, alipokataa huyo msichana, Kutoka siku hiyo huyu msichana anamtembelea kwa ndoto kila siku, kila siku. Anamnyonga na anamfanyia hiyo takataka ingine. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, tunaendea watu kule waliofungwa, tunawaendea kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Nimemalizana na hiyo. Ni tarehe 1 mwezi wa salimia mtu, mwambie happy new month. Mwambie karibu kwa mwezi mpya. Mwambie karibu mwezi umeanza. Hallelujah. Na ndio mwezi wa birthday yangu. Apostle birthday yake ni tarehe 5. Tarehe ngapi? 5. Na nashukuru tutakuwa Jerusalem. Mungu nisaidie nipate sadaka. Hallelujah. Nisikize. Huu mwezi nataka nikufanyie maombi special. Nilikuambia leo nina ibada ya kugusa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi lazima uzalishe kitu cha maana kwa jina la Yesu. Huu mwezi, the remaining September, October, November, December, kama kuna unabii ulitolewa na hujatimia, naomba ukatimie kwa jina la Yesu Kristo. Ambia jirani yako sitafunga mwaka. Come on somebody, you are not talking. Kama utalking utokeke. Ambia jirani yako sitafunga mwaka na balance ya maunabii ambayo yamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema hivi. Luka 13, nisomee hiyo. Tumalizane na wewe mapema niende Munyaka. Toke Munyaka naenda Nairobi. Mstari wa 6 mpaka 9.
Luke 13 verse 6. Then Jesus told this parable.
Yesu akasema mfano huu.
There was once a man who had a fig tree
Kuna mtu aliyekuwa na mzabibu
growing in his vineyard.
katika shamba lake.
He went looking for figs on it but found none.
Akaenda akitafuta matunda kwake lakini hakupata.
So he said to his gardener,
Akamwambia yule mtu wa kupalilia,
Look, for 3 years, I have been coming here looking for figs
tazama miaka 3 imeisha, nimekuwa nikija hapa kutafuta matunda
on this fig tree, and I have found none.
katika mzabibu huu na sijapata.
Cut it down.
Kata hii mti.
Why shouldn't it go on using up the soil?
Kwa nini iendelee kukula mchanga?
But the gardener answered, Leave it alone, sir.
Akamwambia wachana nayo, ipatie mwaka moja.
Just one more year. I will dig round it and put some manure.
Nitaipalilia tena na niongeze mbolea.
Then if the tree bears figs next year, so much better. If not, then you have it cut down.
Kama mwaka ujao itazaa, basi tutaiachilia, lakini kama haitazaa tutaikata chini. Mtu aseme amina. Ambia jirani yako mwaka mmoja tu. Yesu akapeana mfano. Akasema kuna mtu alikuwa na shamba lake na akapanda mizabibu hapo ama miti ya matunda. Alipofanya hivyo, mwaka wa kwanza akangoja ule mti uzae matunda, haukuzaa. Mwaka wa pili akangoja, nothing came forth. Mwaka wa tatu akangoja, nothing came forth. Nisikize tu.
Maandiko inasema akakasirika. Akakasirika. Alipokasirika akaenda kuukata ule mti. Yule mtu ambaye upalilia pale akamwambia, bwana wangu, usiukate huu mti. Lift your hand and say, Lord, give me one more chance. Unajua nimegundua kuna watu wako kanisani kimwili lakini kiroho hawako hapa. Are you hearing what I'm saying? Akamwambia, hii mti hii nimeitafuta sana hii kuzaa, but nothing is coming forth out of it. Akakasirika. Mimi nakuanga na panga hapa, panga oriji. Ukileta kichwa, Mumeru anasemanga ningo kutema. Sasa yule mtu alipokosa mti akakasirika, akasema hii mti lazima ikatwe. But I thank God for the gardener. Akamwambia mwenyewe, please nipatie mwaka mmoja. Kuna mtu hapa mwaka huu kuanzia tarehe hii, kabla mwaka huu uishe, utaona matunda ya wokovu wako na utumishi wako kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Akamwambia, jameni, tumeshaweka gharama ya kutosha. Maybe ni kwa sababu sijazingatia hii mti peke yake, nimekuwa nikishughulikia miti mingine kwa jumla. Give it one more chance. Na nimekuja kuongea na huyu mtu leo ambaye ametafuta na hapati, ambaye amekuwa akiuliza na hajibiwi. Mwaka huu utajibiwa kwa jina la Yesu. Nasema mwaka huu kabla usonge songe, kuna majibu utapata in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ambia jirani yako ni mwaka huu, sio mwaka ujao, ni mwaka huu. Kuanzia tarehe ya leo, hii miezi 4 imebaki, lazima nizae matunda. Hii miezi 4 imebaki, tarehe 1 mwezi wa 9 lazima nizae matunda. Mtu aseme amen. Hakuna kuzuiliwa tena. Hakuna kukaa kiwango kimoja tena. Lazima uzae kwa jina la Yesu. Kuja mama Emma Jong senior, Ajamong ama Emma Jong. Huyu mteso huyu. Utazaa matunda raundi. Kimbia tu. Nilikuambia usiende nyumbani ungoje. Unaendeleaje? Angalia kule. Nilikuombea juzi. Shida yako ilikuwa nini? Simama hapa. Shida ilikuwa nini mama?
Nilikuwa nikilala usiku.
Angalia kule mbele huko. Ulikuwa ukilala usiku?
Sipati usingizi.
Upati usingizi? Nilikuombea siku ya Wednesday?
Ndio.
Tangu nikuombea tofauti ni nini?
Tofauti iko kidogo.
Tofauti iko kidogo. Kama gani? Ulilala? Kulala ulilala?
Nililala.
Ulikuwa unaota nini?
Nilikuwa naota
Angalia kule mbele, angalia ule msichana ule.
Nilikuwa naota.
Unaota ndoto gani?
Vitu zinaongea usiku.
Zinaongea zikisema nini? Zilikuwa zinakuambia nini zikiongea? Haujui? Enda ukae. Alikuja nani sisa yake, come. Come my friend. Ajamong, Amajong, Ajamong. Leo ni kufunga virago waende kwa jina la Yesu. Sema wanaenda wote leo. Njoo, unaendeleaje mama? Kwanza nisalimie na kiteso.
Abakiro.
Ejoka. Obakiro. Salimia tena.
Abakiro.
Ni oba ama aba?
Abakiro.
Na obakiro ni gani?
Si hivyo.
Ni abakiro. Ejoka.
Sasa niambie, sister yako alikuwa na shida gani?
Alikuwa ananipigia simu, halali usiku. Anasikia tumbo inakuwa moto, mgongo. Miguu zinakuwa baridi na mikono.
Na mikono. Sasa unajua naona ni mshai after kumuombea, what is the difference? Umekaa na yeye.
Nimekaa naye.
Tofauti nini ukiangalia tangu hiyo na hii?
Mimi vile naona ni kama kuna mawazo mengi.
Anawazia nini sasa huyu?
Mimi sijui.
Hujui? Sasa tukimalizia leo nitamuanoint na nimtume aende nyumbani. Akienda utaona tofauti kubwa. Mtu aseme amen. Hallelujah. Akasema ipatie muda. Some of you are suffering because you have not been productive. Lakini after today mikono yako italeta matunda kwa jina la Yesu. Weka mikisema mikono yangu hii itazaa matunda kwa jina la Yesu. Kama ni mtu nilisalimia, kama ni mtu nilisalimia akaniingiza kisirani, leo kwa jina la Yesu ninaondoka kwa hiyo kisirani in the name of Jesus. Hapana. Miaka itaenda ije ingine ije, wewe ndio umebaki bila chochote. Mwaka huu lazima uwe na kitu kwa jina la Yesu. Your amen is not good. Kama ni demonic attack, naiondoa leo kwa jina la Yesu. Kama ni bad influence iliingia kwa nyumba yenu, leo inaondoka kwa jina la Yesu. Somebody say one more year. Sema by the end of this year my life shall be different. Maisha yangu lazima ibadilike.
Maisha yangu Lazima.
Lazima. Na sio tafadhali. Kama Vincent anaweza endesha gari, hakuna mtu hawezi endesha gari hapa. Mimi nakwambia ukweli. Kama anaweza endesha gari huyu Mluya huyu. Na hiyo kukemewa yote, lakini nimependa kukemea watu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Demonic attacks zinafanya watu wasipenye. Leo utapenya kwa jina la Yesu. Leo unaenda kuingia kwa anga zisizo za kawaida in Jesus name. Can I surprise you? May I surprise you? A time like this next year, watu wengine watahitaji kuambiwa wewe ni nani, kwa sababu ya vile Mungu atakuwa amekubariki. Sipendi vile unaongea. Sipendi vile unaongea. Salimia mtu mwambie you will need an introduction. Utahitaji kufanyiwa nini? Introduction. Waambiwe by the way, Mary, Mary. Mimi ni yule Mary yule. Unakumbuka Mary wa jasho? Oh, ni wewe. Nimekumbuka wewe. Kwa sababu sio shida ya vile Mungu atakuwa amekubariki. Mimi siongei kuhusu wewe, naongea kuhusu hiyo jirani yako mko naye hapo. Halo. Miaka ya mateso, miaka ya machungu, miaka ya kilio inaisha leo kwa jina la Yesu. Tarehe 1 ya leo ni kuzaa vitu vipya, ni kuzaa mambo mapya, ni kuzaa upenyo mpya. Haleluya. Sema tarehe 1 mwezi wa 9 naanza safari ya kuzalisha matunda. Tuaseme amen. Halo. Mimba huchukua miezi ngapi ya mtu?
Miezi 9.
Miezi 9. Na ya ndovu? Si wewe ulisema wewe ni ndovu utamkanyaga. Ya ndovu inachukua miaka ngapi mukisi? Monginoyo? 2.5. 2 ama 2.5. 2 years. Halo. Hautakuwa na mimba ya ndovu ya kungojea miaka 2. Ni mwaka huu. Nasema ni mwaka huu. Sema ni mwaka huu. Haleluya. Unajua kuna watu kama wewe uko na mimba ya ndovu. Mwaka wa kwanza tunangoja muujiza hatupati. Mwaka wa pili huyu mwenye shamba alikuwa anakuja. Anakuja anachungulia, Wamala wamebarikiwa bado. Anakuja tena Mary Chela kana amebarikiwa bado. Anaenda tena Lawrence amebarikiwa bado.
Akachoka na hiyo mti. Maandiko inasema akasema ikatwe. Mimi nimekuja na habari njema, hautakatwa. Your amen is not good. Nasema hautakatwa. Hallelujah. Biashara yako haitakatwa. Kazi yako haitakatwa. Huduma yako haitakatwa. It has a chance of survival. Hallelujah. Somebody say, I shall survive. Sema nitapenya mimi. Hallelujah. Yes. Hakuna mtu anaweza kaa hapo. Kwa nini hampendi kujituma? Unajua kuna maroho zinaingianga kwa anga ya watu. Naziitanga strange spirits. Maroho ya kigeni. Maroho ya kigeni niko hapo sasa. Maandiko inasema kitabu cha Hosea 7 mstari wa 8. Hosea 7. Hizo maroho mwaka huu hazitakupata kwa jina la Yesu. Hai, ambia jirani yako hazitanipata mimi. Nilikuwa niingie sana ndani mambo ya strange spirit, lakini bado sijaingia. Na buy time kidogo tu ndio nipate the right firm. Hosea iko wapi? Soma ukipata. Wacha nitasoma. Hosea 7:8. Inasema hivi: Ephraim mixes himself with the people. Ephraim is a cake not turned. Strangers have devoured his strength. Gray hair has sprinkled upon him and he knows it not. Amejichanganya. Maybe sababu yako ya kutokuwa na baraka ama kutokuwa umebarikiwa raundi hii ni kujichanganya kwako na maroho ya kigeni. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Amejichanganya. Watu wengine hamtulii, uko kwa hii kanisa, uko kwa ile, uko hapa. Siku ile pastor ameamua kusema I release. Ona vile umejishika. Ona vile umejishika. Wapi kitabu na kalamu ya kuandika? Si wewe tulikosana juzi? Eh? Si tulikosana. Amejichanganya. Amejikoroga mwenyewe Efraimu. Ameenda kuita maroho. Hapo chini nasema nguvu zake zimenyonywa. Soma kama uko nayo. His strength has been sucked. That's why the man is not productive. Soma tafadhali.
Hosea 7:8.
Soma 9.
9. Wageni wamekula nguvu zake,
Wageni wamekula nguvu zake,
naye hana habari.
naye hana habari.
Naam, nywele za mvi zimeonekana.
Tosha. Amenyonywa nguvu kama kupe. Ndio maana mwaka huu haujapata matokeo, kwa sababu nguvu zako zimefanya nini? Nguvu zako zimefanya nini? Inua mkono wa kulia, sema kwa jina la Yesu, kila roho ambayo imenyonya nguvu zangu tangu Januari, saa hii naitimua kwa jina la Yesu. Tuaseme amen. Ambie jirani yako ni mwaka huu. Mwambie mwaka huu utabarikiwa. Septemba tarehe 1, majira ya kubarikiwa. Mtu aseme amen. Watu wamekunywa nguvu zake, wamekula. Wengine nguvu zako zimekuliwa na malaya, wengine zimekuliwa na magonjwa, ndio maana hujapata matunda. Wengine zimekuliwa na wachawi, wengine zimekuliwa na watu mnaoshindana nao biashara.
Nina habari njema kwa mtu mmoja, masaa ya kubarikiwa yamefika na hakuna roho wala nguvu yoyote itakayokuzuia. Mtu ainue mkono aseme amina. Haleluya. Sema ninabarikiwa leo, wapende wasipende, masaa yangu ya kubarikiwa imefika. Haleluya. Haiwezekani ukae kiwango moja miaka 3. Nimekataa hiyo. Hala nimefunga Biblia, hata sitakuhubiria ingine. Haiwezekani ukae kiwango moja miaka zaidi ya 3. Hapana. Something is wrong somewhere. Na ndio nimekuja kukutoa hapo kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako something is not right. Hallelujah. Yesu alilaani unproductivity ya hii mti. Hebu nikuulize swali. Inakosa. Uzae mtoto. Mtoto umzae anakaanga tu hivi. Kuja. Aya, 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 aya. Miaka wa kwanza. Kuja twende sokoni. Aya, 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 aya. Mwaka wa 3. Enda uniletee kikombe. Aya, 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 aya. Hata wewe tusema huyu mtoto si wa nini? Huyu mtoto si wa nini? Si wa kawaida. Hivyo ndio unakaa wewe. Wewe. Imagine mtoto. Wapi huyu nani? Mndeu. Huyu kijana ako na miaka ngapi? Miaka 4. Kuja. Tusalimie mambo.
Pa.
Unaitwa nani?
Abu.
Abu.
Eh.
Unajua kuongea?
Mm.
Hebu ruka ruka. Ruka ruka. Ruka juu. Si ruke. Ruka nikupatie zawadi. Ati sitaki. Listen. Hata mamake akizaa mtoto mwaka wa kwanza mpaka wa 3 na haoni matunda, si atashangaa mtoto shida yake ni nini? Si ni kweli jameni? Kutoka leo na kutoa kwa any unproductivity in Jesus mighty name. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, every spirit of unproductivity, I command it to live your life in the name of Jesus. Lazima iende leo. Haitalala kwako kwa jina la Yesu. Mungu anatenda jambo jipya leo. Nimekuja nikupalilie na ningoe hizo zimepandwa hapo. Nizingoe zote. Zote. Na nikupatie ufunguo wa baraka. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Salimia mtu mwambie masaa hiyo imeisha. Funga Biblia yako sasa. Pale nyumbani ndio tuingie kwa kazi zingine. Nataka tumtolee Mungu sadaka sasa. Nimemaliza mahubiri na mafundisho. Niombee watu sasa. Nikimbie niende Munyaka. Nione hiyo kanisa vile imesoma leo. Hallelujah. I said hallelujah. Pale nyumbani umebarikiwa. Nataka uende kwa simu yako. Na wewe uliye hapa ujiandae. Chukua hii Biblia hii. Pale nyumbani chukua hiyo simu yako hiyo. Twende kwa M-Pesa. M-Pesa. M-Pesa ni means ya kulipa. M-Pesa. Ukifika kwa M-Pesa, enda kwa send money. Send money itakuletea namba hapo. 0721763333. Bonge, God bless you. Na kijana wangu aliniambia hata ukinikataa mimi wewe ni baba yangu. Nikamwambia mimi siwezi zaa mtu kama wewe. Akaniambia utanizaa tu. Kijana nampenda sana. Unastahili Yesu. Nastahili Baba. Nimekuona Yesu. Nastahili we Yesu we. Kila moja inua mikono tumwambie Bwana nastahili.
Yesu, unastahili Yesu. Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu.
Baba.
Mwenye huruma ni wewe.
Yesu wangu.
Nastahili Yesu.
Yesu we.
Unastahili we.
Baba,
Unastahili Yesu.
unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba.
Yesu, unastahili Yesu.
Kila mmoja inua mikono yako, mwambie Bwana unastahili. Wewe uliyekuja na fungu la kumi, mwambie Bwana, as I give this morning, Lord, I pray for connection of grace. Kaya la bashanda baba. Mwambie Bwana, I pray for the connection of grace. Open your mouth, everybody. Mwambie Bwana, I pray for connection. I pray for connection. Bwana, nipatie connection ya grace katika jina la Yesu. Wekelea fungu la kumi hapo na upige magoti umwambie Bwana, nikumbuke. As I give my time, as I pay my time, Lord, remember me. Them that are paying their tithes online, Lord, I declare you are blessing them in the name of Jesus. Ruth, you are blessed. Kiplagat, you are blessed. And many that are giving, you are blessed. In the mighty name of Jesus. The Lord who increases, increase you today, increase you today, increase you today. Multiply your resources in the mighty name of Jesus. I rebuke the devourer. I rebuke the devourer. Yule amekuzuia mwaka huu usipenye, ninaomba leo ya kwamba unapenya. The prophetic word in the book of Luke chapter number 13 verse 4, 5, 6, 7. Mwaka huu utazalisha matunda katika jina la Yesu. Utazalisha matunda. This year you shall be productive. I rebuke every devourer, every strange spirit ambayo imekuwa ikikula nguvu zako, imekula nguvu zako kwa muda. Leo ninaing'oa katika jina la Yesu. Leo ninaing'oa in the mighty name of Jesus. Every spirit that has made you unproductive, in the name of Jesus Christ, I command it now. Let it lose your life. Kaya Bashata. The Lord bless you today. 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 The Lord increase you today. The Lord bless you today. The Lord bless you today. The Lord increase you today. Bwana akuongezee. Bwana akuongezee. Bwana akuongezee. Bwana akuongezee. Bwana Yesu akuongezee. Bwana Yesu akuongezee katika jina la Yesu. Uongezewe neema. Let there be a multiplication upon your life, upon your family, in the name of Jesus. Leo ni kuongezewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Multiplication, increase, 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 increase. Ongezeka, ongezeka, ongezeka. Bwana kuongezee. Thank you, Jesus. Inua mikono yako kila moja. Josephine, you are blessed in the name of Jesus. Inua mikono yako sasa. Na kuitishia neema na kibali kwa Bwana. Na kuitishia neema na kibali kwa Bwana katika jina la Yesu. Giving is a time of joy. Giving is a time of productivity. Kama ni kitu kimekuzuia usizae matunda, by the reason of your giving, nimeing'oa kwa anga kwa jina la Yesu. Hallelujah. I said hallelujah. Nasema hallelujah. Unaweza ukarudi pale, nishakuombea in Jesus name. Nilikwambia jiunganishe na utumike uone Mungu akikubariki. Connect yourself and allow God to use you. Bwana Yesu asifiwe sana. He led them out and blessed them. Nilikwambia Luka Proverbs 3:16 inasema mkono yako mitatu miwili hii. Mkono wa kulia umebeba wingi wa nini? Wa siku, na mkono wa kushoto unabeba utajiri na heshima. Are you ready to pray today? Are you ready to finish the year in style? Are you ready to finish the year with a blessing?
Unajua kuna watu wanaambianga wengine hii mwaka haitaisha. Listen. Kama kuna mapepo imepanga kukuweka kwa WhatsApp group ambayo imeandikwa rest in peace, haitatendeka mwaka huu. Your amen is not good. Kama kuna mtu alienda kwa madhabahu yoyote ya mganga, nikikuita pale mbele ukimbie kama risasi, useme jina langu nimelitoa kwa madhabahu yao. Sema jina langu, sauti, jina langu, picha yangu haitakaa kwa anga ya wachawi. Leo nimeiondoa in the name of Jesus. Somebody hearing me today? Hapana, ninalea. Sema ninalea. Sema vaitonyeka. Sema haiwezekani. Hapana. Wengine wakishangilia utashangilia. Akasema nipatie mwaka ngapi? Mwaka ngapi? Beatrice, mwaka ngapi? Moja tu. Uone nikipalilia. Leo nimekuja kupalilia na kuongezea mtu mbolea. Vincent, leo nimekuja kukuongezea mbolea. Pokea mbolea uinuke. Pokea makofi tatu leo. 1, 2, 3. Hallelujah. Hiyo ni milioni 3 nimemwekea kwa account. Hallelujah. Hii mikono ina kitu hii. 1, 2, pokea 2 wewe. Kuna ujinga sana, pokea 2. Mtu aseme amen. Sema kwa jina la Yesu, mwaka huu ninasonga mbele, ninapenya, ninaingia kwa anga ambayo sijawahi ingia. Sema amen. Wewe pokea 5. 5. Huyu nimempea 5, milioni 5. Mama anasema unaniacha kwa nini? Pokea, pokea yako wewe mingi. Mtu aseme amen. Hata wewe pokea, hata wewe pokea. Hata wewe pokea. Hata mkombero pokea kwa jina la Yesu. Mtu aseme ninapokea leo. Hallelujah. Hii vile nakuanga nimekasirika, ndio huyo mwenye shamba alikasirika. Lakini yule mwenye kupalilia akasema ipatie muda tu. Mary, ambia jirani yako nipe mwaka huu tu. Nipe mwaka huu tu my friend. Mwambie wacha kushtuka shtuka, nipe mwaka huu peke yake. Hallelujah. Are you ready to pray? Ile maombi tutaomba hapa leo. Alafu nitakuosha maji na ile mikono. Kama ni mtu alikuunganisha na kisirani, leo unamunawa kwa jina la Yesu. Ati imeandikwa wapi kunawa mikono kwa Biblia? Imeandikwa hivi. Pilato aliposikia, mke wake akatumana, akasema huyo mtu vile unamshika, jiondoe kwa mikono yake. Pilato akanawa mikono, Yesu akaachiliwa. Hear me today, nikikunawisha mikono hapa, kuna kitu kitaondoka kwa anga yako. Kisirani itaondoka, mapepo itaondoka, ujinga itaondoka, umaskini itaondoka. Piga vigelegele. Hey. Hallelujah. Sema leo inaisha. Kama mganga anaweza chukua nguo yako ya ndani na akakuroga na ukarogeka, leo nikigusa mikono yako utabarikiwa, ubarikike. Your amen is not good. Your amen is not louder. Sema ni leo. Alinipatia hii koti tu nikaanza kubarikiwa, nikamea kiburi, nikarudi, akanibariki tena. Leo nimekuja tena nikubariki, upenye, uonekane, ujulikane, ubarikiwe. Ah, come on, come on, come on. Sema ni mwaka huu. Hata kama hujapata kutoka Januari, na kutabiria kwa jina la Yesu, hii miezi 4 imebaki, tukianzia leo tarehe 1, my father, my father, kuna kupokea leo, kuna kupokea leo, kuna kupokea leo. Sema ninapokea. Hey! Naongea na nani hapa kweli? Naongea na nani hapa? Naongea na nani hapa? Ni nani amecheleweshewa baraka? Leo ninaingiza kwa anga yako. Ni nani amezuiliwa na shetani? Leo ninamtolea kuzuiliwa. Ni nani amekanyagiwa na marelative? Leo na kuondoa kukanyagiwa. Shout yeah! Hallelujah. Am I talking to somebody here? Hata kwama kwenyu hakujawahi ingia gari, kuna kujanga tingatinga ya kulima Bonivas. Onetha kwenyu kukaetinga ya kuima Netha kuokie ngali ya mathiko yoka kuma umunthi na kwathima syitwani ya Yesu. Oh sorry, siko Ukambani. Kutoka leo nimekubariki katika jina la Yesu. Nguberuro Jehova engai netab Jesu. Nguberuro Jehova engai netab Jesu. Nguberuro Jehova engai netab Jesu. Haleluya. Mimi naongeanga lugha zote. Nimesema ubarikiwe katika jina. Ambia jirani yako nguberuro Jehova engai netab Jesu.
Ngoberurok Jehova En kainetab Jesu.
Ibai bai. Ibai bai. Ibai bai. Sema ah bye bye.
Bye bye.
Hai. Shika mguu wako wa kulia na mnasema kwa jina la Yesu. We mguu wa kulia, wachana na ujinga. Endesha gari yako. Endesha gari yako. Kanyaga mafuta ya gari yako. Piga vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Amen.
How many of you are ready today? Wangapi wako tayari leo?
Tuko tayari.
Sema ni tayari. Ongea kama sema ni tayari.
Tayari.
Ongea kama Mkamba sema ni tayari. Sio kama umebarikiwa leo jameni. Ati mwaka wa kwanza uishe. Unakaa kwa hiyo kwa nyumba yako single self confused. Mwaka wa pili unaisha. Msichana mmoja aliniambia jana mambo nikasikia roho yangu imeumia. Akaniambia kwetu hakuna hii, hakuna, akanitajia vitu nikasema kwa moyo wangu, very soon nitachukua ule mganga wangu anaitangwa Pastor Okai. Twende kwa hiyo kijiji, twende tubariki hiyo familia, na tukitoka huko tufanye crusade hapo.
Amen.
Ajabu ni kwamba walisema wapendi kanisa la neno. Wanaweza kataa kupenda neno lakini watapenda vitu vya neno. Nikupatie siri. Brayo. Nani mwingine? My brother. Ukiona msichana amekukataa, mtumie 200 kwa M-Pesa. Usitume mingi, tuma 200. Aki asante. Kama ni Muluya, aki asante. Bulai kabisa. Abulai bulai. Unasema kufurahia, nimefurahi, unasemaje na Kiluya? Nimefurahi.
Ndakuyanza.
Hapana, nakuyanza nikupenda wewe. Usinidanganye hapa. Wewe unafikiria mambo ya mke wako tu hapo unatuambia nakuyanza. Wewe nawe umeambiwa nakuyanza mingi sana. Ambia jirani yako nakuyanza. Kuyanza si nikupenda wewe. Kuyanza. Nakuyanza si nikufurahi, nikupenda. Utaona amekupigia kesho kwambia sasa kijana hata jana ukijua bwana. Mimi siko hata na kitu ya kukula bwana. Kwanza hiyo 200 niokolea sana. Unaweza niweke yako ingine leo. Mpe 50 usimpe. Inua mikono sema na penya leo.
Penya leo.
Kuja hapa. Niseme nisiseme? Enda ukae tu. Anaitwa Lawrence, Mr. Lawrence. Lilitoa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nisalimie salamu za Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Milele na milele. Sikiza. Wale wanaume wako na pesa. Wengine mimi ndio ule. Oh sorry. Wanaume wengine wako na pesa, unasikianga bibi yake amekuja kuja masi. Sana sana Wakikuyu. Mwathani agocwo kanitha. Si usalimiane. Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo kanitha.
Ndidacokia ngatho, nashukuru. Ongea, ongea nikitafsiri.
Nĩndĩracokeria Mwathani ngatho.
Nashukuru Mungu
nĩ tondũ wa mũthuri wakwa.
Ni kwa sababu ya bwana yangu.
Nĩ tondũ Ngai nĩamũrathimĩte.
Mungu amembariki.
Na nĩndĩmwendete mũno.
Na nini nampenda.
Mungu awabariki.
Sema pale kwa handsome vile Wakikuyu wanasemanga handsome. Na ni muthaka.
Na ni muthaka muno.
Na ni very handsome. Yule mtu anaitwa handsome ukimwangalia, mauchiangalia unasema guy, huyu ni handsome. Sio hebu ngoja uone mburu. Wako ni handsome?
Sana.
Kwa uso ama kwa pesa? Kikuyu ongea, kwa uso ama pesa?
Kwa uso, kwa sura.
Kwa sura. Kikuyu hakuangi mrembo kwa sura. Kikuyu anakuanga mrembo kwa nini? Ati kwa sura. Wacha. Hey, Unasikia akisema na nende mwendete muno. Ngoja siku ile mburu huwezi ishiwa, lakini nasema tu mfano. Siku moja uishiwe, sema, hey, niki tuleka na wewe. Niki tunafanya hapa na wewe? Kama unakaraduke anashana isirathi shukuru chana chaenda kwa shule. Mwanaume handsome inakuanga hand in the what? Something in your what? In your hands. Wanaume wote pokeeni hand in the samu. Pokeeni pesa kwa mikono. Wanawake wote wakipata pesa wanakuanga very beautiful. Hata wale wanawake matajiri washindani kwenda saluni kushinda wanachoma choma nywele. Una waste time ukichoma nywele mpaka inakuwa nyembamba.
Yangu ni original.
Yako ni original. Original. Matajiri ni kama hao. Ngoja kuja. Mary, Mary. Na ukicheza na ukanyagia wapi? Kanywele fupi, kanywele woti. Kanywele woti. Sasa kuja wewe, kuja. Kuja nikuonyeshe kitu. Hao watu wawili nani anakaa pesa? Huyu. Nani ametengeneza nywele sana? Ati pastor, university imepata mtu. Vincent, ulete kichwa uone vile utatandikiwa hapa. Kwanza nakuwa nachokoza watu zaidi, nikichokoza nasema Mary, Mary kimbia, Mary, wameanza kunishambulia. Ah, come on somebody here. Na kuombea kwa jina la Yesu. Mwaka huu kabla usonge songe. Leo ni tarehe 1, andika mahali. Hii miezi 4 imebaki, hakuna madeni. Na kuondolea madeni kwa jina la Yesu. Na kuondolea madeni kwa jina la Yesu. Na kuondolea madeni kwa jina la Yesu. Utafunga mwaka bila deni yoyote.
Yes.
Ekai ndiumetai. Ukamukao kai ungwade wewe ni mkao ukai. Hebu kuja utusalimie kwanza. Na kwani mtu akizaa anaanza kunona? Kuja. Huyu ni wa Ukai, si wangu. Wangu ako pale amejificha kwa nyasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusalimie yako Bwana. Sasa alikuja kanisa leo, Bwana akakuta nimemtuma. Haki ya nani? Mimi nimeokoka kweli. Tumia yangu tu, tumia yangu tu usikie kitu mzuri. Leta hiyo nisikie.
Okay.
Salimia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Hallelujah.
Ni siku kuu sana kwa maisha yangu siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na furaha, nilitoka hapa tarehe 17 mwezi wa 5.
Ukaenda wapi?
Nikaenda maternity leave.
Maternity ni kufanya nini?
Nilikuwa natoka kwenda kujifungua.
Lete sponge kwa hapo kwa kanisa. Ah, kwa ofisi. Ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda kujifungua.
Lakini kwani nikuulize? Kwani washirika wa hii kanisa wote wanazaanga vijana? Inaonekana hata mimi nitapata vijana bwana.
I think ni neema yako.
Ya, kwa sababu mimi ni ndume my friend. Hallelujah. Kwa sababu Hokai kijana, Mutunga na Wakamba ndio mmezaa. Hey.
Heri kuzaa kuliko kufa.
Eli kusaa kuliko kufa. Edwin kijana. Sasa unasikiaje sasa?
Nasikia kushukuru sana, nasikia kushukuru sana Apostle. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Na kwa sababu ulinipea bwana yako tufanye kazi na yeye. Si kijana nishambariki asubuhi.
Kabisa.
Leo nitakuwekea kitu mzuri. Leo utaenda nyumbani umesmile. Chana hawa mama hawa mafeki hawa.
Thank you sir. Thank you.
Leo mimi ndio nakubariki. Mtu aseme amen.
Amen.
That man has given. Iko clear kweli? Yeah, so karibu sana.
Asante.
Karibu nyumbani.
Kidogo tu.
Kidogo tu sawa.
Nimesikia kutiwa moyo wakati Apostle ametaja neno lenye alituambia wakati mwingine 2023, 22 tukiwa pioneer, nilikuwa mgeni sana kwake. Na akatuambia kaa nami kidogo tu. Nikunyunyizie maji, nikutie mbolea, nione kama utabadilika. Mimi sikuwa najua kama hii kitu inaweza fanyika. But leo alipoongea hivyo nilikumbuka. Nikasema, Unajua siku nyingi unaweza ambiwa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu na miaka ikaendelea na hakuna kitu inafanyika.
Ukakumbuka.
Mimi nasikia kunyenyekea kwa sababu ya apostle. Kuna mambo mengi sana. Mimi siwezi, yani nasikia kusema wewe umekuja umekaa chini yake leo.
Amua tu kumbaya, kutakuwa kumbaya tu, but heri kuwe kumbaya ukiwa hapa.
Kwani kuna waganga za ingine?
Yeah.
Kuna waganga za ingine? Mpaka anafukuza mtu.
Mpaka unasikia tu uende.
Mimi nishakutimua.
Malami.
Na ni bibi ya pastor wangu guy.
Lakini Nimeona Mungu mpaka mimi nasema afadhali kuanguka kwa mikono ya Kristo.
Lakini umeona Mungu hapa. Amen.
Afadhali kuanguka kwa mtume. Bwana asifiwe.
Amen.
Heri uanguke kwa mtumishi wa Mungu kuliko uende ukaanguke, yani utoke ukiongopa mfua ukaanguke kwa mbari. Ni heri tunyenyekee tu. Sio saa ingine kweli kabisa inaweza kuwa hata kuna njia. Ni giza kabisa. But ni heri tu ukae tu upone ukiwa mikononi mwake. Mungu awabariki.
Amen. Let's appreciate mama here. Amen. Listen to that statement. Kuna wakati niliwaka akasema hey, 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 hey. Mpaka akakata kona. Siku nyingine bwana yake akaleta kichwa, nikamwambia kaa nje, nikamwambia wiki mbili enda off. Na ni my assistant, na wewe mshirika, na wewe mshirika, si umee pembe uone nitaikata hivi na meno, nitauma niweke chini. Are you hearing me? Sema ni mwaka huu. Hata amenikumbusha. Ati nikasema ati kaa nami kidogo nikunyunyizie. Leo kuna mtu anaenda amenyunyiziwa leo kwa jina la Yesu. Kuna sadaka special huwa naita sadaka ya shukurani. Kimbia uweke hapa ile yako ya ibada ya leo, kimbia. Kimbia kabisa uweke hapa mara moja ndio tuende sasa. Niwaite hapa mbele tu tumemalizana. Kimbia. Sadaka yako ya zile shukurani zako kwa Mungu. Run here quickly, iweke hapa na usonge mbele sasa. Anza kuamka kule nyuma, njoo na sadaka yako, ukitoa kiti tuabudu Mungu, tumwambie anaweza. Twende nyumbani tusalimie watu wa Munyaka. Listen, nataka kwenda Munyaka, ngoja, nataka kwenda Munyaka. Munyaka naenda na yule amejipanga, sikulipii fare, chukua matatu hapo tukutanie huko, okay? Kama una gari enda pale. Na mimi nimekuambia nisikuone hii kanisa next year a time like this kama huna gari. Unasikia vile nimesema? Hii tabia yako Janel kina Wamalo ya kuendanga na miguu mbili kama bata mzinga uache. Mary, nikuone hapa next year na gari. Eh? Tena gari kubwa kama ile yangu, sawa? Ubarikiwe na gari sana kwa jina la Yesu. Kimbia hapa kila mmoja na sadaka ya shukrani, alafu tuende tukaingie kwa maombi. Kimbia quickly. Unastahili Baba, mwenye huruma ni wewe, sina mwingine Yesu. Nastahili Baba, ye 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 ye. Yesu we. Songea hapa mbele kila moja. Yesu wangu we. Umeniponya Baba, hey! Umenipigania Baba, ninakupenda sana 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 Baba.
Unastahili Yesu.
Wacha kuniangalia Grace wewe.
Unastahili Yesu.
Yesu unastahili. Nimeletewa zawadi.
Unastahili.
Sijaona kama wewe, mwenye upendo kama wewe. Yesu wangu unastahili we Baba.
Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu.
Ngoja, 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 ngoja. Are you ready to pray and thank God today? Wewe wacha kuniangalia hivyo Mary, hii ni yangu bwana. We, hata wewe fungua kanisa yako bwana. Fungua kanisa Turkana. Utafungua? Utapeleka kabisa. Songea hapa tafadhali, songea. Are you ready to be blessed? Akanawa mikono yake. Kuja. Nipe maji moja hapo kuonyesha. Imagine vile tulivyo hivyo, kuna watu 21 hawakuja hapa. Wameenda Munyaka. Si Mungu ni mwaminifu jamani? Tumpigie Yesu makofi mazuri. Saidia maji hapo. Are you ready to pray? Sema kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyonizuia tangu Januari leo inaenda.
Inaenda.
Kwa maoni yako haya ni maji. Haya ni nini? Lakini kwa maoni yangu ya kiroho hii ni silaha.
Amen.
Hebu niwekee hii kwanza nikunywe kidogo. Ungesimamisha kamera hapa na stand. Omba msaidie kupisha kamera aweke hapa. Wewe nikawa na GB akajakula. Nipe hii. Leo asubuhi sikupei bure. Mimi hakuna kitu napeana bure hapa. Songea hapa. Nishikie 1000, 2000, songea hapa nikunawishe na hii. Hii. Ukitaka, usipotaka it's okay. Ishike na mkono uje. Who is there? I'm waiting for you. Kama hii koti nilipewa na mzee, hii peke yake imebadilisha maisha yangu. Nilisema niivae. Hii shati hii nilitumiwa na mtu kutoka UK, hata hiyo tai. Songea hapa. Wako wapi? Hakuna. Nataka niguze mikono yako hivi na maji. Pilato akasema nimetoa. Iweke hapa na uikanyage. Ikanyage, sema nachukua uwezo juu ya pesa kwa jina la Yesu. Pesa haitanitawala. Kanyaga na miguu miwili, wacha ukamba. Hivyo, angalia huko. Nani mwingine? Kuja hata na 500, songea hapo, panga laini hapo hivyo. Hapo. Hapo. Toa viatu yako huko wewe nawe. Hii si bedroom yako. Kila mtu ukija hivi, wale mtapanda hapa upande na dhabihu. Nikunawishe mkono as we worship. Are we together? Na nikikunawisha unasema pesa mbaya nilishika, kisirani nilishika, uchawi nilishika, chochote niligusa na kikaniharibu maisha yangu, kikakamata pesa yangu. Leo najifungua kwa jina la Yesu. Are you ready to do that? Are you ready? Songa hivi mama, pitia pale. Kuja. Nataka wale wanasema kwanza watajiunganisha na dhabihu. Kuja tu. Kuja na simu tu. Kuja tu, panga hapa. Hao na wanaoishia hapa mbele. Wale wengine panga laini hapo tu ukiwa umesimama hapo. Haiwezekani mwaka wa kwanza wa pili natumia maji. Shh. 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 Enda. Enda. Enda haraka kwa jina la Yesu. Get out. Kapo wewe. Simama nini hapo unaona mtu? Achilia maisha yake. Haraka. Haraka. Take it out. Take it out. In the name of Jesus. Mtu aseme amen. Yale maombi utaomba hapa ni kusema Bwana najitenganisha. Sema najitenganisha. Chochote nilishika, chochote kiliniangukia, yeyote alinikamatia nyota. Kuja kijana wewe, kuja. Panga pale pale. Panda hapa. Panda hapa nikutoe mapepo ya Wakamba hiyo inawasumbua kwenyu. Kwa jina la Yesu. Are you ready everybody? Na ukumbuke sijaifanya kitu kama hii hapa. Muluya wanje. Unasikia? Inua mikono yako kila mmoja. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Siku ya leo najiunganisha na neema kubwa ya baraka maisha yangu. Chochote nilishika, yeyote aliyenishika nikamsalimia akaninyang'anya nyota, nikamsalimia akanikamatia pesa, leo ninaondoka, najitenganisha naye. Look at this. Angalia, nikikunawisha unafanya mikono hivi, unaenda ukiomba.
Hapa si kuna wishi unyamaze. Nataka kuona ukiomba kama uende kama risasi ukiomba. Unasikia wewe Mr. Kalenjin man, unasikia? Yes, useme hapana. Na useme nimechukua nyota yangu tena. Mtu aseme amen. Mtu aseme napokea nyota yangu tena. Sema napokea neema ya kubarikiwa tena. Hallelujah. Are you ready now? Inua mikono yako sasa. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe Yesu.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Yesu ni wewe, utabaki kuwa ni wewe Baba. Inua mikono yako kila moja sasa. Ah, wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe. Anza kumwambia Bwana, I'm ready now. Wewe utabaki kuwa ni wewe. Na utabaki kuwa ni wewe. Wewe Yesu utabaki kuwa ni wewe. Kila moja inua mikono yako juu. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe Baba. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu. Haya, anza kuja hapa ukimwambia Bwana ni wewe, Bwana wa mabwana Yesu. Toa kila uchawi, mwambie Bwana, Bwana ni wewe, Bwana wa mabwana. Kimbia. Bwana wa mabwana ni wewe tu. Osha uso wako, Bwana wa mabwana. Osha uso, come on. Bwana ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Bwana wa mabwana, ni wewe. Kila mtu mwambie Bwana ni wewe. Anza kuomba, ni wewe, nimekuona Bwana. Kimbia. Ni Bwana Yesu. Pokea neema mama kwa jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Pokea mafuta, anza kuomba kila moja. Jirudishie kibali iliyopotea. Chukua hiyo maji uende ukijirudishia. Kibali ilipotea, rejesha. Mwaka huu ni wa baraka. Pokea wewe kwa jina la Yesu. Yes Lord, ni wewe Bwana, ni wewe. Pokea, osha uso wako, rejesha kibali. Ni wewe Bwana, Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Uso wako na useme, napokea kibali, napokea kibali kipya katika jina la Yesu. Kila mmoja akuja hapa, kimbia, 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 pokea kibali, pokea mafuta mapya wewe, pokea kibali, pokea mafuta, pokea anga mpya. Yes Lord, hii ni anga mpya. Sijawahi ona kitu kama hii, sijawahi ona kitu kama hii. Songea hapa kila mmoja, songea hapa, hapa mbele, tangaza kule waliniunganisha, ninajiondoa, ninajiondoa kwa jina la Yesu, ninajiondoa na kisirani. Endelea, endelea, endelea kuomba. Somebody help this girl katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja sasa, inua sauti yako sasa, mwambie Bwana, I am ready, I am ready, I am ready. Ninapokea mafuta. Pokeeni kibali ndio hiyo, pokeeni ushindi ndio huo, katika jina la Yesu. Kayabashata bayata, katika jina la Yesu. Hakuna mtu tunabakisha nyuma, hakuna, hakuna mtu anayebakia nyuma. Hata mimi najiekelea hiyo mafuta, najiekelea, najiwekelea na nawa hiyo. Shakalabaganda zatata yatalabababa. Somebody pray. Inua mikono yako sasa, mwambie Bwana, kule waliniunganisha ninajiondoa pale. Panguza hiyo mikono, sema najiondolea lawama, najiondolea lawama, najiondolea lawama. Nilishika, najiondolea lawama. Niligusa, najiondolea kisirani. Pilato akanawa mikono, nami nakutabiria mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kubarikiwa. Pale nyumbani chukua maji, chukua maji sasa, nawa mikono yako, chukua maji sasa, nawa mikono yako, chukua maji yako sasa, nawa mikono yako, nawa mikono hivi na usafishe uso, safisha uso, sema leo najirejeshea kibali. Kila mtu kuja hapa, sema najirejeshea kibali, kibali cha uso, kibali cha uso, rudisha kibali kwa uso, rudisha kibali kwa uso, rudisha kibali kwa uso wako, rudisha biashara kwa pesa. Mikono yako ishike pesa tena, mikono yako ishike pesa tena. Leo nakubariki katika jina la Yesu. Pokea kibali cha pesa, pokea, pokea kibali cha kubarikiwa, dola, euro. Pale nyumbani nawa mikono yako na useme najiondolea kisirani. Wale walinitega na pesa, najiondoa kwa mitego yao. Wale walinikamata, niliwasalimia, wakaninyang'anya nyota, wakaniangalia vibaya, uso wangu ukaharibika. Tangaza kwa anga leo, najiondolea kibali, najiondolea lawama, narejesha kibali, rejesha kibali pale nyumbani. Chukua maji ya kawaida nimeinenea, chukua, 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 jirejeshe, pesa irudi, pesa irudi, safari zirudi, biashara iamke tena, biashara iamke tena, iamke tena. Ongea, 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 ongea. Pokea, ndio hiyo, pokea mafuta, kila mmoja pokea, pokea, tangaza. Ni girlfriend yako wa kwanza alinena maneno, mwambie nimeacha hiyo, huko nimetoka, huko, huko nimetoka. Pokea mama, pokea mafuta, pokea, hiyo ni mafuta, pokea, ndio hiyo. Power is on you now, power is on you now. Pokea, pokea, pokea wewe, pokea wewe, pokea wewe, pokea, pokea, pokea kabisa, pokea, pokea wewe, pokea mafuta, pokea, rejeshewa pesa, rejeshewa pesa, rejeshewa neema, rejeshewa, rejeshewa, rejeshewa nyota yako, rejeshewa. Take it out. Anza kuondoka, anza kuondoka, achilia maisha yake, achilia, rudisha kibali, rudisha kibali kwa jina la Yesu. Take it out, take it out. The name of Jesus. Inua mikono yako juu sasa. Kile kilichopotea na kurejeshea leo. Kile kilipotea na kurejeshea leo. Kile kilipotea na kirejesha leo.
Amen.
Kile walikunyang'anya na kirejesha leo.
Amen.
Inua mikono yako sasa. Nitahesabu 1 hadi 3. Nikifika 3 utapiga vigelegele. Nikisema 1 unasema Jesus. Nikisema 2 unasema Jesus. Ikifika mara ya 3 piga vigelegele na waliokukamata watakuachilia. Are you ready now?
Yes.
Are you ready now?
Yes.
Number one.
Jesus.
Ah, sikusikii vizuri. One.
Jesus.
Mbili hiyo.
Jesus.
Tatu hiyo.
Jesus.
Piga vigelegele. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea kibali, pokea, pokea, pokea. Yes. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema Bwana.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Piga vigelegele kwa Yesu jameni. Piga, piga, piga. Inua, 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 inua. Piga, piga, piga. Wapi vijana wanaomchezea Yesu jameni? Inua, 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 inua. Inua. Twende, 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 twende. Nyota imerudi, nyota, nyota yangu. Nyota imerudi, nyota, nyota yeye. Nyota yangu nyota yangu nyota ya maisha imerudi, nyota yangu imerudi, nyota yangu, nyota yangu. Piga piga Yesu vigelegele. Haya, tosha, tosha, tosha. Ambia jirani yako, shetani atakupiga na mawe. Hallelujah. Are you blessed today?
Yes, I'm blessed.
Nisikize. Unaenda bila balance ya mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Thank you very much, my online viewers. Thank you for your support. God bless you. Let's appreciate the people that are watching. Tumemaliza ibada. Tumpe Yesu vigelegele. Tumupe Yesu vigelegele jamani. Thank you very much. Namba yangu 0721763333. Thank you. Let's appreciate them as they go.